Majina yangu mimi naitwa Engineer Amani Simon Msuya. Mimi ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Wafanyakazi wa Serikali na Afya TUGHE. Ni kweli leo tumetoa tamko. Huu ni msimamo wa Baraza Kuu la TUGHE Taifa ambao ni wawakilishi wa wafanyakazi na wanachama wote wa TUGHE nchi nzima. Kwa hiyo kauli iliyotolewa leo na Baraza Kuu la TUGHE ni sauti ya watumishi wa umma Tanzania, kwa sababu hiki ndiyo chama kinachowawakilisha wafanyakazi wote wa umma Tanzania. Lakini pili, ni vizuri ikafahamika kwamba pamoja na sababu nyingi ambazo SSRA, serikali na wadau wengine wanazieleza kwamba ndio sababu ya ujio wa kikokotoo kilichopunguza malipo ya mkupuo, kwamba ziko sababu nyingi, lakini tunachokisema ni kwamba pamoja na uwepo wa sababu hizo ambazo serikali na SSRA wanasema ni za msingi, lakini pia kuna jambo moja la msingi ambalo ni vizuri serikali ikalitafakari, na hili ni je, huyu mtumishi aliyekuwa umemwajiri akiwa na matarajio ya kupata mafao ya kiwango fulani, leo ghafla mtumishi huyu bila kumwandaa unayaondoa mafao yale. Je, unafikiri nini kitatokea katika moyo wa mtumishi huyu? Maana yake ni kwamba utakuwa umemdemoralize, na mara nyingine wengi watakuwa wamechanganyikiwa ingawaje bado wako kazini. Kwa hiyo mimi binafsi na kwa niaba ya wanachama ninaowaongoza ndani ya chama chetu cha TUGHE, niombe serikali, ombi la kukaa meza ya duara kwa ajili ya mazungumzo ni lile ni ombi la busara, na ni vizuri serikali ikakubali na ikafanya jambo hili haraka. Tunasema ikafanyika haraka kwa sababu kadri tunavyokaa na kusubiri na matamko yanayoendelea kutoka ni kwamba wafanyakazi, watumishi wa umma wanasononeka na wanaumia sana. Ni vyema yakazungumzwa, yakafikia mahala vyama vya wafanyakazi kwa niaba ya wafanyakazi na serikali tukafikia mwafaka.
Wafanyakazi wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, yashime tujiunge, yashime tujiunge, kujitenga hatari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.